Niongeleshe watoto, especially hawa watoto ambao wazazi wao wako ngambo, ndugu yako wako ngambo, dada yako wako ngambo, mama yako, baba yako. Na kuna hii tabia ya hawa watoto wa aina hii, na sio wote, wengine. Na leo ndio ninawaongelesha kwa ukali. Ati wewe mama yako ako ngambo, baba yako ako ngambo, au ndugu yako ako ngambo, anang'ang'ana na maisha, anang'ang'ana na hali ngumu kule. Sijui kama wengine unajua hiyo mataifa ya ngambo, na mimi ninajua, nimekaa huko na nimefanya kazi kidogo huko. Hawa watu ambao unasikia wengi, unasikia mtu ako Marekani, unasikia mtu ako Europe, unasikia wengine hawa vijana wetu wanafanya kazi kama Dubai, huko Middle East, Qatar, wengine Saudi Arabia, wanafanya kazi katika mazingira mazito sana. Kule kuna kama ni jua, kuna jua mara kama 10 hapa. Kama ni baridi, kuna baridi kubwa. Kama ni upepo, ndio huo. Na kwa hivyo wewe ukiwa mtoto, mzazi wako au ndugu yako au dada yako ako kule, na ikiwa wewe kazi yako ni kumisuse, una misuse pesa kidogo ambao hawa watu wamekutumia. Hawa watu wengi kama kule Marekani, wengi wao ni watu wanafanya kazi katika healthcare. Mahali wanaangalia manyanya na mababu, wengine wanafanya kazi kwa wenda wazimu na nini, na wanafanya kazi kwa bidii sana. Kule Marekani na ngambo sio kama hapa. Watu hapa wanaweza fanya kazi, I mean, wanaweza lipwa hata bila kufanya kazi. Hata hapa kuna mpaka maghost workers. Hapa kuna watu mpaka wanaomba ruhusa hata mwezi mmoja na analipa. Kule sio hivyo. Kule kama hujaenda hiyo siku huwezi lipwa, hakuna mtu atakulipa. Hao watu wanafanya, unasikia mtu amefanya double shift, triple shift, alafu anajaribu anatuma pesa hapo. Wewe ni mtoto. Mtoto, kazi yako ni kuzurura kwenye huko vijijini na mitaani, ukiringia watu ya kwamba mama yako ako ngambo, baba yako ako ngambo, ndugu zako ako ngambo, ile hali hiyo pesa hata hiyo kidogo unatumia huwezi jisaidia nayo. Kazi yako ni kulewa, kazi yako ni kula maisha, kazi yako ni madawa, kazi yako ni kufanya mambo ambayo inaonekana hautumii akili wewe. Ati unaringia watu, ukinyamazisha watu, mama ako ngambo, mama ni citizen, baba yangu ni citizen, sijui wa Britain, sijui wa Europe, sijui wa Canada. Wale watu unasikia wako kwenye hayo mataifa, jamani, wanafanya kazi nzito. Ukiona hiyo dola, hiyo dirham, hiyo pesa kidogo, hiyo euro, hiyo pound amekutumia, ametorea jasho kubwa, ameifanyia kazi kubwa jamani. Ukiona imefika amekusanya dola kama 1,000, it is, I mean, ni jasho kubwa kule. Taxation ziko juu sana, makodi ni mengi. Unaona mwisho wa mwezi mtu hata kama analipwa pesa mingi, ndio anaweza lipwa hata half a million, lakini unakuta nyumba ni kama 150,000, 200,000. Mwisho wake unakuta maybe ile pesa anabakisha maybe ni kama 200,000. Saa hiyo ako na watoto wanasomesha, ako na mradi anataka afanye hapa Kenya, ndio akirudi Kenya angalau maybe kama ni nyumba zimpatie mapato, anunue kaploti. Wewe ni mtoto wa mzazi kama yule. Mungu amekufungulia njia. Mungu amekupatia opportunity. Amefungulia mzazi wako njia, amefungulia mtoto, dada yako njia, ama labda hata mtoto wako amefungulia njia. Na yule mtoto ama yule mzazi ama yule husband ama yule mke wako ama ni mtoto wako kwa mfano, na hasa naongelesha watoto, mzazi wako anakutumia hiyo pesa, anakutumia hiyo pesa, ama labda tuseme ni mtoto wako anakutumia pesa, wewe unalewa hiyo pesa, unatumia hiyo pesa kula maisha. Hiyo ni kuonyesha wewe hauna akili, wewe ni mtu mjinga, mtu mpumbavu. Ha? Unakula damu na jasho ya watu kama hao, watu ambao wako ngambo jamani, wanafanya kazi kwa bidii sana. Anataka baada, kama saa hii unasikia watu wanafukuzwa, wanarudishwa, anataka maybe akirudishwa maybe apate mahali atakuwa akipata mapato. Mwingine ni mzee, maybe hata baridi imemchapa kule, imemfinya, imemletea arthritis. Anataka akirudi angalau miaka ambayo amebakisha Kuna kamradi, kuna kabiashara. Badala wewe uwe na bidii, umultiply ile pesa ambayo nakupatia, uiweke in good use. Kama ni kashamba, ufuate hiyo kashamba amenunua, na wewe uone vile unaweza fanya hiyo shamba hiyo at least iongeze mapato ama value yake. Wewe hiyo pesa unatumiwa angalau ujisaidie nayo, uweke kabiashara, usome. Unaona hata watoto wengine wanatumiwa pesa, ako university anadanganya mzazi, anamdanganya mzazi ako ngambo, alafu ana waste hiyo pesa hapa university. Wewe ni mtu ambaye una akili wewe. Mzazi wako Mungu alimfungulia njia, akamtengenezea kamlango akaenda ngambo, ha? Alafu wewe badala utumie hiyo opportunity to better your life. Labda utapata nafasi ya kwenda ngambo, labda maybe maisha ambayo uko nayo hapa utakaa hapa, ama utaenda, lakini uko na nafasi ya kujijenga. Hiyo pesa unatumiwa, wewe unaitumia na ulevi, unaitumia na madawa, unaitumia na anasa za hapa ulimwengu, jasho, damu ya mzazi wako, damu ya ndugu yako, damu ya dada yako, ya mtoto wako, Ni damu ya mke wako au mume wako. Na unaangalia hiyo miaka, kama ni miaka 10, ile pesa umetuma, ungekuwa umenunua shamba, ungekuwa umenunua kagari na kusaidia jamani. Lakini wengi wananyamazisha watu hapa mitaani, mama ako ngambo, baba ako ngambo, ha? Mimi nikihesabu wale relatives niko nao mataifa ya nje wanaweza fika 50. Hata kule Marekani wengi more than 40, na waita uncles, aunts, cousins, nephews, nieces, in-laws, wapi wengi, wengine hata ni kama wazazi wangu. Lakini mimi siringi na hiyo, hapana. Hata kama nina mtoto ngambo, siringi na hiyo. Ati sasa sitafanya kazi, nina mtoto ngambo, sitafanya kazi, nina mama yangu ngambo, sitafanya kazi, hata mama yangu ashakuwa huko. Mimi hiyo haikunizuilia nifanye kazi. Nafanya kazi na bidii na siwezi tumiwa dola yoyote. Alafu ninaiangamiza, ninaiharibu ati kwa sababu nataka nionekane mimi ni jogoo hapa mtaani na wika hapa mitaani, ati mimi ndio ninaringia watu. Kuwa na mtu ngambo sio kitu, it means nothing. Kama hiyo opportunity Mungu amekufungulia, if it does not benefit you, it means nothing to you. Angalia ni pesa ngapi umewaste wewe. Ha? Mzazi wako anaamka anafanya kazi masaa 16, anafanya kazi masaa 10. Na wewe hata kama akituma kitu ya kuinvest hapa, wewe hata ni broker wa mzazi wako, wewe ni broker ya baba yako, una broker dada yako, una broker ndugu yako, una broker mtoto wako. Wewe ni mtu una akili ndogo namna gani? Unaona mtu amelewa miaka 10, amelewa miaka 20. Ha? Unaona mzazi, badala ujue ya kwamba this is an opportunity God has made for me. Kama ni kusoma, usome mpaka uone umeacquire the highest knowledge possible. Ha? Kama ni kukaa vizuri, una invest, unanunua kashamba, unanunua gari, angalau hata yule mzazi akirudi hapa anakuta ya kwamba maybe gharama zingine zimeenda chini, anakuta kuna mahali hawezi lipa nyumba, kuna kagari inambeba. Lakini wewe badala unatumiwa dola 1,000 kwa mwezi, unatumiwa dola 500, zingine hata unadanganya mzazi wako, baba yako, lakini wewe haujifaidishi, haujisaidii na hiyo pesa na hiyo opportunity. Wewe ni mtu wa aina gani? Shame on you. Uwe na aibu, jiaibikie wewe mwenyewe. Mzazi anafanya kazi kule, anazeeka, anaelekea retire, ha? Anatukana na wazimu kule, ana manyanya, anafunga diapers na nini, na akili zake ili hali anajaribu aone vile mtoto wake atakaa vizuri, vile mume wake, vile labda mzazi wake au nani. Wengine hata ni wazazi, watoto wanawatumia pesa, wewe unaenda kulewa, wewe unaenda kuongeza mabibi ati na hiyo pesa umetumiwa, jasho na damu ya mtoto wako ameifanyia kazi na bidii. Muliomba Mungu akawafungulia hiyo nafasi na hiyo njia, lakini wewe badala ujifaidishe, badala hiyo mlango ikusaidie, inakuwa kama ni kama machozi. Ha? Wewe baba yako akinunua shamba una broker, mtoto wako akinunua shamba una broker, bei inaongezwa juu yake kwa sababu unataka marupurupu, uende ukaharibu, uende ukakunywa mapombe na madawa na maujinga mengine. Na huu ni mlango uliofunguliwa na Mungu mweze kujisaidia kama familia. Ha?
Wewe unahitaji kusaidiwa namna gani? Watoto wanarandaranda huku huku mitaani, unapelekwa rehab. Unaona mzazi anakupeleka rehab, rehab 2, 3, 4. Badala utumia akili ujue kwamba huu ni mlango nimefunguliwa, na huu mlango hutafunguliwa daima. Ha? Hii ni opportunity nimefunguliwa ya muda mdogo, inisaidie muda mdogo. Lakini badala ule mlango kusaidia unakuwa ni machozi. Ule mlango badala kusaidia unakuwa wewe kazi yako ni kulewa na kutembea huku na kunyamazisha watu na kuliingia watu, baba ako ngambo, baba ako wapi? Hata kama baba ako ngambo na mama ako ngambo, kama ikusaidii hiyo, inasaidia wengine namna gani? Nataka ukisikia ujumbe huu uweze kujirudia mara 10, ujiangalie uone ni pesa ngapi ambazo umetumia. Mama yako hatakiwi kuwa na kulipia rehab, ati unalipiwa rehab wewe unaenda kurekebishwa. Tumia akili, amka. Amka, toka katika usingizi wa ubongo, uamke. Unatakiwa mama akirudi hapa, baba yako akirudi hapa, mtoto wako akirudi hapa, anakuta kwamba maisha iliendelea. Ile pesa kidogo alikutumia ulijenga manyumba, ha? Unaona kuna mapato unapata, au hata umefika kiwango sasa utegemei wale watu wako ngambo. Inakuwa sasa umejitegemea, umekaa vizuri na jamii yako, ha? Kama ni masomo yalikuwa ya chini, umeimarisha masomo, umeongeza masomo. Lakini sio hiyo tabia ya kwenda kwenye mabaa na mitaani kunyamazisha watu, kuambia mama yako ako ngambo, mtoto wako ako ngambo. Na wewe pesa hiyo ya ngambo ambao wamefanyia kazi, enda kule Dubai, enda kule Saudi Arabia, enda kule Kuwait, enda Afghanistan, enda haya mataifa. Unaona wengine wasichana wanaenda Saudi Arabia, unaona ya kwamba ni mahali ambapo anafanya kazi, anateswa, anafanya kama saa 16, wengine wanaosha ghorofa kama 5, mshahara wake ni kama 30,000, 50,000, na wewe anakutumia ukiwa mtoto wake. Imagine mama yako anafanya kazi hiyo, anafanya kazi ya kuosha housekeeping magorofa kama 5, mwisho wake anapata kama 40,000. Alafu anakutumia, mnanunua kama ni kaproti kadogo hapa. Baada ya kununua anakuambia sasa wewe jaribu utume hiyo pesa. Wengine imagine wewe ukiwa mtoto wake. Leo naongea juu ya watoto na nitaongea kuhusu hata wale hata watu wa ununuzi wa mashamba ambao wanakula damu ya watu kama wale. Mtu anarudi anakusanya tu pesa afanye kamradi, na wewe unakuja unakula hiyo pesa yako. Wewe umelaaniwa, wewe una akili, wewe ni mtu mjinga, mtu mbaya, mtu mkumbavu wewe. Sasa wewe ni mtoto, mama yako anafanya kazi Saudi Arabia. Ha? Kazi yake labda anaosha maumbo, anaosha mapaka. Na wewe hapa ni mtoto wake, unatumiwa 5,000, unalewa wewe, unalewa damu yake wewe. Wewe labda ni baba anatembea na marori, anatembea masafa marefu, mawiki na mawiki, miezi na miezi, anajaribu akusomesha. Wewe unaenda kwenye chuo kikuu, wewe unaenda college, wewe unaenda shule, unamdanganya usomi, mwisho wake unadanganya umegraduate. Baba yako damu yake unanyamazisha watu hapa, baba ako Britain, baba ako sijui Switzerland. Hiyo yote hata kama wako kule na ikusaidii, inatusaidia namna gani? Tunataka tuone ya kwamba mama yako ako ngambo, umeimarisha maisha yako. Wakati anakutumia pesa kidogo, tunaona umejenga kanyumba, umesoma, unapata shahada, unaendelea, unafanya kamradi. Akikutumia hiyo pesa, wewe unatakiwa, you should be the defender of the inheritance of your parents. Wewe mzazi wako unalinda urithi wake. Wewe unakuwa wa kwanza akikutumia kama ni hiyo pesa, na wewe kazi yako una multiply hiyo pesa. Ya, ndiyo inakusaidia hata na zaidi, lakini sio kunyamazisha watu huku mitaani. Baba ako ngambo, mtoto ako ngambo, na wewe ndio mlevi namba moja. Wewe ndio mtu wa kuharibu hiyo pesa namba moja, na ni damu ya wazazi. Narudia, ni damu ya wazazi. Ukisikia mtu anafanya kazi Marekani, Hata anakutumia $100. Jamani, amefanyia kazi nzito sana. Ha? Wengine hawalali, wanalala masaa 4 peke yake, na anasafiri kama 50 kilometers kwenda kufanya hiyo kazi ingine. Ni kama kutoka hapa Nairobi anaenda kama mbele ya Thika, wengine kama Naivasha. Saa ingine hata anasafiri na basi na baridi, lakini wewe mwenyewe mtoto wake anakutumia hiyo pesa ujisaidie. Wewe ni mlevi, wewe unalewa, unapelekwa rehab na rehab na rehab na rehab. Wewe una akili, unatakiwa Mungu akuhurumie wewe. Hata kama ni nini, jirudie kwenye akili zako. Hata yule prodigal son alirudi kwenye akili zake, akasema haya mambo ninafanya sio mazuri. Jirudie, come back to your senses. Uone vile unatesa wazazi wako, wanakufa haraka, wanashikwa na high blood pressure, wanashikwa na sukari kwa sababu wanakufikiria wewe. Mzazi mwingine alikwama, hawezi toka ngambo, hana makaratasi, akitoka hawezi akarudi, lakini anakufikiria wewe. Anaona ya kwamba nitavumilia kidogo, mtoto wangu awe ameimarika, amebadilika. Anakupatia chance uweze kubadilika, uendelee, uimarishe, uboreshe maisha yako, na kununulia kagari, karori, ufanye biashara na kuwekea kabiashara. Lakini wewe una akili wewe. Wewe kazi yako ni kuangamiza. Wengine wakiangamiza pesa na mali ya wazazi wako, wewe unahusika kuangamiza. Wewe ushindwe, shame on you. Amka kwenye akili zako. Amka. Kama ni marafiki wanakupotosha, achana na wale marafiki. Wale watu ambao wanakushauri vibaya, achana nao. Amka, fungua akili, amka, funguka macho, toka kwenye upofu wewe. Unatesa wazazi wanakufa haraka, unatesa watoto wako wanakufa haraka, unatesa bibi yako au bwana yako ako ngambo, ako Qatar, ako Saudi Arabia, anafanya kazi kwa bidii sana, lakini wewe kazi yako ni kutembea huku na kula maisha na kupoteza na kutumia pesa zile vibaya, ukiringia watu ati wazazi wako wako ngambo. My mother sijui ni American citizen, sijui mtoto wangu ni American. Ndio, hata kama ni American citizen, wewe unafaidika na nini kama kile ambacho wanakutumia wewe unaangamiza, unaharibu? Amka kwenye akili zako jamani. Anaporudi anakuta niliacha mtoto akiwa high school, saa hii amepata degree. Na mimi ningependa kuwashukuru sana. Kuna watoto ambao wazazi wao wako ngambo na wamefanya vizuri sana. I congratulate you. Mliachwa mkiwa shule, mmesoma, mmesoma, mmesoma. Mzazi anaporudi hapa hata anasikia akirudi kabisa. Sasa mtoto wake amesoma, ni project yake, ako kazi. May the Lord God bless you kwa sababu ya kutumia akili. Wengine hata ni wazee wake wao walienda ngambo, anatuma pesa, wamejenga. Najua wengine wamejenga, wameendelea. Hata mama akirudi au mzee akirudi au mtoto wake akirudi au baba yake akirudi, anakuta kwamba maisha ni mazuri, miradi imetengenezwa, nyumba zimejengwa, shamba imenunuliwa, na yule mzazi hata kama alikuwa ni mgonjwa anapona. Haleluya. Hata kama alikuwa ako chini anaamka, anaona ya kwamba sasa ile miaka amebakisha, maybe ana mapato ya kula chakula, anakaa vizuri. Lakini sio wale watu ambao ni wa kupoteza pesa na kuharibu urithi. Wazazi wako wako ngambo, baba yako wako ngambo, unauza mashamba, unafanya uharibifu wa mali. Wewe amka, tumia akili wewe kijana, wewe msichana, wewe mzee, wewe mama, tumia akili. Mungu amefungua huo mlango muweze kusaidika. Sio mlango wa huzuni, ha? Sio mlango wa huzuni. Ni msaidike, muinuke, mboreke, mkae vizuri kwenye familia zenu. Hata siku moja mseme kwamba asanti kwa sababu ya Mungu mlango aliyoufungua. Ndio najua nimeongea kwa ukali, lakini nimeongea kwa ukali kwa makusudi, kwa sababu ya makesi ambayo yananipata. Saa hii nina deal na watoto wengi wa wazazi wao wameenda ngambo, na inanikera sana katika moyo kuona vile ambavyo wanajiangamiza na kuharibu maisha yao na kuharibu maisha ya watoto wao. Mungu akusaidie sana unapofunguka akili, unaporudi kwenye fahamu zako, uanze maisha mapya na Mungu atakusaidia. Asante.